Washiriki semina hii ni mwendelezo wa jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Shirika la Viwango Tanzania TBS katika kuhakikisha wafanyabiashara kama wadau muhimu wa ubora na usalama wa bidhaa wanajengewa uwezo wa kujua majukumu yao katika kuhakikisha Watanzania wananunua na kutumia bidhaa zenye ubora na ambazo ni salama kwa mazingira. Kwa hiyo serikali ya awamu ya sita pia kupitia shirika letu la viwango inahakikisha kwamba wafanyabiashara sasa tuone na tufahamu umuhimu wa kuwa na bidhaa zenye ubora lakini ambazo pia ni salama. Aidha, tunaamini kwamba semina hii itaongeza ushirikiano na uelewa baina ya wadau wa sekta hii na TBS. Na hilo ndio jambo muhimu kwamba tusione TBS kama adui, bali tuone kama rafiki na wadau muhimu katika shughuli zetu tunazozifanya kila siku. TBS kama msimamizi kwa kuhakikisha bidhaa za ujenzi zinazoingia ama kuzalishwa nchini ni zile ambazo ni salama kwa mazingira na kuhakikisha zinakidhi matakwa ya viwango husika. Kimsingi, wadau ambao tumekusanyika hapa leo ni wadau ambao ni wa muhimu sana katika shughuli hizi za vifaa vingi vya miundombinu ambavyo karibu 90% au 95% ya Watanzania wote tunavitumia. Kwa hiyo ukielewa ubora wa bidhaa hizo ambazo zitakuwa salama pia kwa mazingira ni jambo la msingi. Azma ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, azma yake kubwa ni kuhakikisha kuwa vifaa vya ujenzi vinavyotumiwa ni vile vinavyokidhi viwango kusudiwa na salama. Hivyo wafanyabiashara, naomba muhakikishe kwamba bidhaa zetu au bidhaa zenu zinafikia viwango vinavyotarajiwa na vinavyotakiwa.
Asante. Naitwa Nuru Edgar Mwasulama. Mimi ni afisa usalama wa chakula kutoka Shirika la Viwango Tanzania, ofisi ya Kanda ya Ziwa Mwanza. Tuko hapa leo kama ikiwa ni mwendelezo wa kutoa mafunzo ya kisekta kwa wadau wetu mbalimbali. Tulianza hapa Mwanza mnamo tarehe 19 kwa wadau wa vipodozi, lakini pia tarehe 22 tulikuwa manispaa ya Kahama kwa wadau wetu wa vipodozi kukutana na wadau wa vifaa vya ujenzi, wauzaji wa jumla na wazalishaji pamoja na waingizaji. Lengo kubwa ni kujenga uelewa kuhusu matakwa ya viwango kwa bidhaa ambazo wadau wetu wanashughulika nazo. Na nini tunadhamiria TBS? Ni kutoka kwenye kule kukamatana kama kukimbizana. Tunaamini katika uelewa wa wadau, wakielewa wajibu wao kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa mujibu wa viwango mahususi, maana yake hata sisi kazi yetu inakuwa ni rahisi. Maana yake na sisi tuna uhakika wa Tanzania watahudumiwa kwa bidhaa ambazo ni salama. Kwa mfano, bidhaa za ujenzi, mtu anajenga nyumba mara moja kwa kujidunduliza. Ni matumaini yetu na matarajio yetu sisi kama shirika la viwango kwamba ujenzi ufanyike kwa bidhaa ambazo ni bora. Thamani ya kitu iendane na ubora. Ndio maana tumewakutanisha hapa kuambia matakwa ya viwango vya bidhaa ambazo wanazalisha ama wanazouza. Sio kwamba wakidhi, lakini tunakumbushana mara kwa mara. Kwa hiyo tukaona pia kwa wadau wetu wa vipodozi, sio kila siku tutangaze habari kwamba tumeteketeza tani kadhaa. Kwetu sisi hatufurahi, kama ambavyo tuliwahi kusema ile ni mitaji. Kama ambavyo tunawajengea wananchi uelewa juu ya masuala ya bidhaa salama, umuhimu wa kutumia bidhaa salama, iwe ni chakula iwe ni podozi. Vivyo hivyo na hawa ambao ni wadau katika sekta hiyo, wafanyabiashara, tuna haki ya kuwapa elimu hii. Na huu umekuwa ni mwendelezo, na kama ofisi ya kanda tuliona ni vema sasa kabla mwaka huu wa fedha haujaisha tukae na wadau wetu angalau kwa hizi sekta mbili, vipodozi na ujenzi.
Kwa majina naitwa Gosbert Isaac Maro, natokea Taishan Technology Limited. Ni kampuni na ni kiwanda pia kinachojishughulisha na utengenezaji wa mabati. Tunashukuru kwa ajili ya hii semina ya TBS ambayo inatukumbusha na inatuupdate kutokana na vile vigezo au viwango vinavyohitajika katika bidhaa ambayo tunazalisha. Kwa sisi ambao tunahusika na uzalishaji wa mabati, tunafurahi kwa sababu hivi vigezo ambavyo tumeviona leo hii ni ambavyo sisi tunavifanya.
Na kuingia kwenye ushindani wa masoko, kuna makampuni ambayo ni majanti kuliko sisi, lakini sisi ni Taishan Technology, tumekuja na ubora wetu na tunaingia sokoni kuonyesha ule ubora wetu, na bidhaa yetu ina ubora kama ilivyosambaa katika masoko ya serikali kwa sasa hivi. Lakini pia tunawashukuru TBS kwa kuendelea kumaintain standard ambazo zinatakiwa na serikali.